Kabla sijaendelea kidogo, nimpe mama naye asalimie, nisije nikamsahau. Karibu.
Asante, asante sana. You high, you high, you high ndani yangu, haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaukumbuka huu mwimbo tulipokuwa kwenye semina ya Shilo. Mama alikuwa hapa madhabahuni, aliimba huo wimbo.
Amen.
Kundi lote lililokuwa hapa tuliitika, tukaimba naye.
Ndiyo.
Leo nimekuja na baba, hatukuja kutonesha kidonda, bali wenzenu hatukuwepo, tuliona tu kwenye TV. Sikutegemea ningemsindikiza mama yangu kwa jinsi hiyo.
Kweli.
Tulikuwa pamoja ndugu zangu, tumelia, lakini tumemshukuru Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu.
Amen. Amen.
Mama ametufundisha mambo mengi sana mazuri, na mpaka leo naziangalia meseji zake alizokuwa ananitumia. Kuna siku alinipigia akanikumbusha safari moja nzuri ambayo tulifanya pamoja. Tulienda Israeli. Sasa tulifika mji fulani, akanambia, mwanangu, hebu weka huu mzigo mahali. Huo mzigo nikaficha mahali. Asubuhi ilipofika kwenye hoteli pale, tuliamka tukaingia kwenye mabasi kuanza kuendelea na safari. Mimi kama mimi nikawa nimesahau ule mzigo. Mama tuko ndani ya basi akanikumbusha, Lucy mwanangu, ule mzigo uliochukua. Yaani hata ngazi zile za basi sikuona, nilikimbia mbio nikaingia hotelini, lift iko pale, nikapanda. Bahati nzuri nilikumbuka chumba, funguo nilikuwa nimeacha mlangoni. Ninafika pale, wafanyakazi ilikuwa wanaingia ndani kwenda kufanya usafi, nikaukuta mzigo wetu.
Amen.
Sasa huwa nikikaa nasema, Mungu, kweli kuna kufa.
Hallelujah.
Tumekuwa pamoja katika mambo mengi mazuri mazuri mazuri, na kila ninapokuja hapa mama alikuwa haachi kuelezea. Ninawapeni pole ndugu zangu. Mama Manda, kama upo, poleni. Rose na ndugu zako wote, poleni sana. Kama baba alivyosema, inabidi tumshukuru Mungu, tuseme asante na tuseme pole. Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani, sitaacha kuja, ingawa kwa leo kweli nimesikia ngumu, nimekaa pale, mama simuoni hapa, namuona picha ambayo hata nikiigusa haitanigusa kama alivyokuwa ananigusa, kama nilivyokuwa naisikia sauti yake akiniambia, Lucy mwanangu hivi, Lucy nenda hivi. Wakati mwingine anageuza anasema, oh, nasahau wewe sasa ni mama askofu. Mimi namwambia mama, ni maombi yako. Maana ilikuwa wakati ananipigia simu, Lucy njoo mwanangu, sitaki kukaa mwenyewe. Naenda pale tunalala wote kitanda kimoja. Nikistuka usiku ananiwekea mikono, anasema baba, huyu bado mdogo, mpe mume. Mimi namwambia mama, bwana acha hiyo mambo.
Lakini kwenye madhabahu hii nikampata mume wangu.
Amen. Amen.
Ni maombi yake.
Amen.
Jamani, wengi tumetendewa mambo mengi mazuri sana na mama.
Kweli.
Alikuja mpaka Arusha, kijiji kinaitwa Sakila, amekuja kuona harusi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuja na kina mzee Malia.
Mm.
Naona tu wengi mlikuja kule Sakila, tuwalipe nini mimi na baba askofu kama sio kuja hapa na kusema pole
Mm. Mm. Amen. Amen.
na kusema asante Mungu, tunakushukuru kwa yote.
Mm. Mm.
Na zaidi tuandae mioyo yetu, tujiandae, maana hatujui siku wala saa ambapo tutatwaliwa.
Amen. Amen. Kweli. Amen.
Kwa hiyo tuandae moyo wetu, kazi aliyoifanya mama iwe nzuri, ili tutakapokutana kwa baba aseme, oh, mwanangu umefika, umekuja.
Mm. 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 Amen. Mm.
Priska, kumbe umeweza, umekuja.
Oh. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Baba unisamehe, hapa ni nyumbani, nasikia niongee niongee, lakini hii ni nafasi yako.
Mm.
Baba, hawa wote ni ndugu zangu Mungu amenipa.
Mm.
Tulikuwa pamoja hapa na mama, walifurahia sana nilipopata muujiza wa kuolewa na wewe. Ninaomba baba, watie moyo. Watie moyo ndugu zangu, waambie hata sisi tutakwenda juu. Kama watoto wa mama wapo baba, wakumbuke, tuwaombe.
Amen.
Tunawaombea sana, tunaliombea kanisa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo baba, karibu.
Amen.